Katika kutafakari namna ambavyo familia inapaswa kuungana au kupendana na kuunganika kwa pamoja, neno la Mwenyezi Mungu inatusisitiza kila siku katika familia zetu kwamba waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 12 kwamba ni wajibu wa mimi na wewe kuwaheshimu wazazi, ni wajibu wa mtoto kumheshimu mzazi wake. Tena tunaambiwa upate miaka mingi. Swala sio miaka mingi, swala ni miaka gani sasa? Miaka mingi na heri duniani. Yaani maana yake ni kusema upate miaka mingi na baraka tele. Unaweza ukapata miaka mingi lakini iliyojaa matatizo, misongo, masumbuko, magomvi, visasi, vinyongo na shida mbalimbali. Lakini unaambiwa waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe channel yetu uweze kupata mafundisho mengi ya kukujenga wewe, ya kujenga familia yako, ya kukufumbua na ya kujifunza lugha mbalimbali. Upate miaka mingi na heri duniani. Manake ni kumpenda, kumheshimu mzazi ni kuomba baraka. Tungesema wazazi wana sura ya kimungu katika maisha yetu. Kumbe tunapozamishwa katika wazo kuu la familia, tupate ujumbe maridhawa kwamba tuna wajibu wa kuwaheshimu baba na mama ili tupate miaka mingi na heri duniani. Heri kuwa na afya njema, heri kutokuwa na mambo yanayorudisha nyuma maendeleo yako, heri mafanikio katika shughuli zako, heri maana yake kufikia malengo ya ndoto zako. Hizo ndizo heri tunazoziomba kwa Mwenyezi Mungu. Na watakatifu mbalimbali, ndugu mtazamaji na msikilizaji, wamezungumza mafundisho mengi juu ya familia. Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, huyu ni Mama Teresa wa Kalkuta, anasema kama unataka kuleta furaha duniani, nenda nyumbani kwako na uipende familia yako. Yaani kama unataka kuleta furaha duniani, nenda nyumbani na upende familia yako. Huyo ni Teresa wa Kalkuta, Mama Mtakatifu Teresa wa Kalkuta. Lakini pia Teresa wa Mtoto Yesu anasema kiini cha upendo wa Mungu kimelala katika moyo wa mama. Kiini cha upendo wa Mungu kimelala kwenye moyo wa mama. Kwa hiyo moyo wa mama, moyo wa baba ni chanzo cha upendo wa kimungu, kwamba familia inayopendana inasali pamoja, familia inayopendana itasaidiana. Mtakatifu Yohane Chrysostom, tunaita mdomo wa dhahabu, yeye anasema pale ambapo mume na mke wanaungana kwa upendo, hawaonekani tu kidunia dunia, bali wanawakilisha sura ya Mungu. Ndio maana tunasema palipo na upendo Mungu yupo. Palipo na upendo Mungu yupo. Mungu yupo kwenye upendo. Shetani yupo kwenye chuki. Palipo na chuki shetani yupo. Palipo na upendo Mungu yupo. Na tunasema Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Kwa Kiarabu wangesema mahaba lahu, mahaba lahu, mahaba lahu, upendo wa kimungu, upendo usiojibakiza, upendo usiokuwa na masharti. Mahaba lahu, mahaba, mahaba Allah, mahaba lahu, mahaba lahu, upendo wa Mungu.
Lakini pia tungesema Deus Caritas Est, kwa Kilatini Mungu ni upendo. Na zaidi ya yote Baba Mtakatifu Francis anasema wanandoa katika familia wachukuliane, wavumiliane, kwa sababu hakuna mke mtakatifu, hakuna mume mtakatifu. Kumbe wajengane katika mazuri yao na kuinuana. Nikutakie siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki katika ndoa yako, katika familia yako. Asante. Subscribe, share, comment.